Tunawashukuru wote kwa kuendelea kutuunga mkono kwenye channel yetu, na tunawashukuru sana ambayo wanaendelea kutufuata kufuatana na mtandao wa kijamii kama vile Instagram, YouTube. Tunawashukuru sana Facebook. Asante sana kwa kutuunga mkono na kwa kushare mahubiri hii, na kwa kushare mahubiri hii. So leo tuna somo nzuri sana. Ni somo ambalo ni la muhimu sana tukiweza kulisikia vizuri na tukaweza kulikariri vizuri. Na kwa wote ambao wanaandika, nimeipa jina ama title ya somo hii. Tutazungumzia leo kuhusu kukomaa kiimani na kiroho. Kukomaa kiimani na kiroho. Zaidi sana kukomaa kiroho. Mnajua kama wazazi wanafurahi sana wakiona mtoto anakomaa. Na ni hivyo hivyo ndivyo Yesu anasikia furaha sana sisi kama wanafunzi tukikomaa kiroho. Wakati tunakomaa kiroho inakuwa ni furaha sana, sababu hapa tunatoka kwa level nyingine tunaingia kwa level nyingine, na inakuwa furaha sana. Na kukomaa ni kuweza kujua vitu vingine kuliko vile ambavyo tulikuwa tunajua hapo awali. So leo kwa wote ambao wanaandika, somo ya leo inasema kuhusu kukomaa kiimani na kiroho. Kukomaa kiimani na kiroho. Basi tutayarishe mioyo zetu. Mtakatifu, mtakatifu Yesu wetu, tazama tumeamua tena kujifunza kwako. Uwe mwalimu mkuu na uweze kutufundisha mengi. Yote ambayo tutakayoyanena yatufunze kitu hata kimoja katika maisha mwetu. Basi kuwa nasi na utuongoze, tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. So leo wakati nilikuwa ninatayarisha somo hili, niliguzwa sana na kisa kimoja na mtu mmoja ambaye anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa mwalimu mkubwa sana katika Israeli nzima. Alikuwa mtu mkubwa sana na alikuwa anafundisha, alikuwa mwalimu mkubwa kweli kweli. Alikuwa anafundisha hata wengine walimu. Hasa huyo alikutana siku moja na Yesu. Unajua wakati umejiona ya kwamba wewe umejua kitu ama wewe ni mwalimu, yani unajikuta ya kwamba ni kana kwamba wewe unajua mambo yote. Hasa huyu ndugu, huyu baba Nikodemo alikuwa mwalimu sana katika Israeli. Na alikuwa anajua kwamba amejua sana, alikuwa msomaji sana sana sana. Na alikuwa na fedha, alikuwa mtu mkubwa mwenye mamlaka kweli kweli. Lakini kwa hiyo wakati alikuwa bado mtoto kiimani. Inamaanisha nini? Unaweza kufanya hata miaka sijui 20, 40 kanisani, lakini una miezi miwili kiroho ama kiimani. Unajua kukua kiroho si kwamba ni kana kwamba hatuilinganishi na kukua kimwili. Unajua kukua kimwili ni wakati leo una 40, kesho unakuwa na 41. Hapo umekomaa. Na tunaona vipi ya kwamba mtu anakomaa kimwili? Tunaona ya kwamba yani kama ni mtoto ambaye bado angali anatembea kwa ugumu ama anatembea kwa hata kwa miguu na mikono, wakati ataanza kutembea katika miguu yake mwenyewe, hapo tunasema ya kwamba ameanza kukua.
Ameanza kukomaa. Na ni hivyo hivyo kiroho, ni hivyo hivyo hata kiimani, tunakuwa siku kwa siku, na kuna dalili ambazo tunaweza kuona na zinatuonyesha kwamba huyu mtu ameanza kukua kiroho. Na hiyo ndiyo somo letu la leo. Hasa huyu ambaye anaitwa Nikodemu alikuwa mwalimu anafundisha. Kwa kweli alikuwa na mamlaka. Lakini siku moja akakutana na Yesu. Akakutana na Yesu. Na hiyo fungu nilipata kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 3 nadhani, 3. Naam. Palikuwa na mtu mmoja wa Wafarisayo, jina lake Nikodemu, mkubwa mmoja wa Wayuda. Huyu alikuwa kwa Yesu usiku, akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya alama hizi unazozifanya ila Mungu awe pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, kweli kweli ninakuambia, ila mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, namna gani mtu anaweza kuzaliwa akiwa mzee? Unaona ya kwamba hapa huyu mwalimu ambaye anajidai ya kwamba ni mwalimu hakujua Yesu anamaanisha nini. Yeye alikuwa anajua, yani alikuwa anaongelea kuhusiana ukimwili, lakini Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu kiroho. So hapo hakuelewa, yani itakuwa vipi mzee arudi tena kwa tumbo ya mama ili azaliwe mara ya pili? Hapo hakujua. Na wakati tukiendelea na usomi ndio tutaendelea tukiona ya kwamba wanamfundisha na anaanza kuelewa. Sasa hapa kwenye fungu la 10 ndio Yesu anamjibu, anamwambia, wewe mwalimu katika Israeli na hufahamu maneno haya? Wewe ulikuwa mwalimu katika Israeli na hukujua maneno haya? Unajua ya kwamba unaona vizuri ya kwamba tunakomaa siku kwa siku. Kwa kweli hamna mtu ambaye anajua mengi, hapana, ila tunakomaa siku kwa siku kiimani. Huyu Nikodemo alikuwa mwalimu tena mwenye mamlaka, lakini hakujua hiyo kweli. Na kutokea hapo ndio alianza kufahamu na akaanza kukomaa. Unaweza kuwa kanisani mwako sijui miaka sijui 20, sijui wewe ni pastor, sijui wewe ni mwalimu, sijui wewe ni mishonari. Unaweza kufanya hiyo kazi yote, lakini haujawahi komaa kiroho. Kwa nini? Kuna dalili ambazo unaweza kuona na ukaona ya kwamba kwa kweli hapa ninaanza kukomaa kiroho. Utazitambuaje kama umeanza kukomaa kiroho? Swali la kwanza, utakuwa mtu wa maombi. Ndugu yangu, unaomba mara ngapi kwa siku? Na vipi kuhusiana uhusiano wako na Mungu? Uhusiano wako ukoje? Yaani ukoje? Huu uhusiano wako ukoje? Unaomba mara ngapi kwa siku? Hapo utajitambua ya kwamba kumbe ninakomaa kiroho, ama nimefika kwa hii level kiroho. Utatambuaje?
Uwe mtu wa maombi. Mahusiano yako na Mungu ikoje? Wakati unaona changamoto, swali la kwanza ambalo unafanya, unafanyaje? Saa hizi unafanyaje? Mahusiano yako na Mungu wako yakoje saa hizi? Je, mliongea naye asubuhi? Je, mliongea naye mchana? Usiku je? Ukiwa na changamoto vipi? Ni mtu wa kwanza ambao unaelezea changamoto yako ama unatafuta wanadamu? Ukiwa na matatizo unafanyaje? Unajilaumu ama unamuonesha Mungu matatizo yako? Hapo utajitambua uko kwenye level gani. Swali ya pili, utakuwa mtu wa huruma. Utakuwa mtu wa huruma. Hapo unagundua ya kwamba ninakomaa kiimani na kiroho. Utakuwa mtu wa huruma. Huwezi kukubali mtu akateseka ukiwa hapo. Haijali ni wa ukoo gani, haijali ako kwenye dhehebu gani. Sababu baadhi ya watu leo tunabaguana kwa makanisa. Huyu ni Muislamu, mimi ni sijui, mimi ni Mcatholic, hatuna uhusiano naye, so kumsaidia siwezi kumsaidia. Vipi? Huyu ni wa ukoo fulani, mimi ni wa ukoo huu, hatuwezi tukasaidiana. Why? Kwa nini? Hapo utajikuta ya kwamba bado wewe ni mchanga sana. Na shetani hataki kuitambua hii sababu wakati unakomaa kiroho na kiimani, unakuwa unapata nguvu na akili dhidi ya shetani. Na hataki ukomae, sababu tunajua mtu akikua, hapo utakuwa umekuwa mtu mzima, na ukikomaa kiroho utakuwa umekuwa mtu mzima. So shetani hataki uyatambue hii, na hizi ni dalili ambazo unatakiwa uwe ndani yazo, na tutajua ya kwamba wewe kwa kweli unakomaa kiroho. Na kama la, jikaze, uwe mtu wa huruma, uwe mtu wa kusaidia wengine, uwe mtu ambaye hauwezi kutamani kuona machozi ya mwingine ikitiririka ukiwa hapo. Haijalishi ni wa ukoo gani, haijalishi anasali kanisani gani, wewe msaidie. Usikubali mtu ateseke ukiona, uwe mtu wa huruma. Nyingine, swali ya tatu, utakuwa mtu wa kupenda kusoma maneno ya Mungu ili uweze kukomaa. Utasoma sana neno la Mungu. Utakuwa mtu ambaye utakuwa ukifuata mahubiri kama na hii. Utakuwa mtu mwenye kusoma Biblia sana ili uendeleshe ufahamu, ili ujue kitu fulani. Je, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, nakuuliza, je, umeimaliza Biblia yako mara ngapi kwa umri ulionao? Umeisoma mara ngapi ukaimaliza? Ama siku yako ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini? Na tunajua ya kwamba Biblia ndiyo inatuongoza, Biblia ndiyo inatuonesha njia. Je, unasoma Biblia? Unafata mahubiri? Unapenda neno la Mungu? Unaenda kanisani? Vipi? Ukiwa baadhi ya hivyo vitu utatambua ya kwamba ninakomaa kiroho. Ama la sivyo, jikaze, sababu shetani anaendelea kufanya pia kazi ili wana wake wabaki hivyo hivyo. Hata nilete mfano kwa wazazi. Unajisikia vipi wakati mtoto wako amekuwa na umri sijui 15, lakini bado hajajua kusema, hajajua kutembea, hajui kitu? Unajisikiaje?
Unajiuliza, huyu mtu kweli kweli, huyu mtoto atakuwa mtu kweli ama ni mlemavu? Na hivyo hivyo ndio Yesu Kristo anatuangalia akisema, kwa kweli huyu vipi, atakuwa kweli? Tukomae, tukomae ili tuweze kuwa na fikra nzuri. Hapa si kwamba ukikomaa kwa umri ndio umekomaa kwa kiroho. Hamna. Naweza kulinganisha na Daudi na Nikodemo. Daudi kwa umri alikuwa mdogo sana wakati alipakwa hiyo anointment ama hiyo mafuta. Alikuwa mdogo sana, lakini tunagundua ya kwamba Nikodemo alikuwa mkubwa kwa umri, lakini kutokea hiyo siku ndiye alianza kukomaa kiimani wakati alibatizwa. Hapo ndio alianza kuyashika na kutambua hizi alama ambazo tunazungumzia nawe hapa. Tujikaze, tukomae. Swali lingine, kujihadhari na marafiki wabaya. Tujihadhari na marafiki wabaya, sababu hao wanatuzuia kukomaa. Wanatuzuia. Sababu gani? Ukiona mazingira ambayo unaishi inaweza kukutambulisha, je, wewe vipi, uko kwa upande gani? Marafiki warahibu, walevi, wezi hawawezi kukufanya ukomae kiroho. Sababu gani? Wao kwao hawajui thamani ya wokovu, hawajui thamani ya kukomaa kiroho, hawaijui. Wako vipi? Watakusukuma kweli kumfuata Mungu? Hawawezi, hawawezi kweli kweli, hawawezi. Sababu gani? Kuna msemo mmoja zaidi sana wahenga wanasema ya kwamba ukiishi na walevi wewe pia ni mlevi. Ukiishi na jambazi wewe pia ni jambazi. Hata wewe kama haufanyi vibaya no, sisi tutaangalia wale ambao marafiki, mandugu zako walio karibu nao, tutajua ya kwamba hawa ni watu wamoja, wote wako kwenye chungu moja. Jihadhari na wale watu ambao una marafiki ila wao hawajui Mungu ni kusema nini. Hao watakurudisha nyuma, watakuzuia kupata wokovu na kuweza kukomaa. Jihadhari na marafiki kama wale. Jambo lingine, nyimbo za ovyo. Unajua pia nyimbo zinaweza kutuzuia. Kuna baadhi ya waimbaji ambao pengine kwa macho ya kibinadamu tunaona ya kwamba wanatumika na Illuminati ama Freemason. Lakini ukiona ya kwamba nyimbo ambazo wanaimba ni za wokovu. Mimi siingilie kati sana, siingilie huko sana. Kitu ambacho ninasema hapa, ambacho nagusia hapa, ni zile nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Haijalishi ni nani aliimba, haijalishi ni mwimbaji nani gani, ila hiyo nyimbo ambayo inaimbwa iwe ni ya kumtukuza Mungu. Kuna nyimbo zingine ambazo hazimtukuzi kweli kweli Mungu, zipo hizo, achana nazo. Sorry. Vingine ni filamu, filamu mbaya. Kuna filamu hasa zaidi sana ni simu zetu. Unajua mimi katika simu siungi mkono sana, sababu kuna baadhi ya wengi ambao ninawafundisha kwenye ukumbi wangu.
Na kwenye Instagram yangu, kwenye channel yangu, nawaambia zaidi sana msiwe mnasoma Biblia kwa simu. Kwa kweli inakuwa virahisi maybe kupata misamiati, inakuwa virahisi, ila unajua simu, hata kama lengo lako ni kusoma Biblia, kwa kweli utakuwa unasoma Biblia kwenye simu yako, kwenye application, ila vitakuja vingine vistori ambavyo haujui vinakuzuia na vinaacha haukue concentrate kwa yale ambayo unasoma. Ndio kwa maana ninawashauri wote uwe na Biblia yako. Ukitamani kusoma Biblia, soma Biblia ya karatasi, hapana application. Sababu hiyo kwa kweli inakuwa vigumu sana hata kumaliza chapter moja kwenye simu, sababu unasoma Biblia utakuta message inaingia na unakuwa kuijibu, na hiyo itaacha hauendelee vizuri, ila kwenye ya karatasi utakuwa concentrate kwa kusoma. Hizo filamu mbaya tuachane nazo. Kuna mahubiri kama na hii ambayo unaendelea kusikia sahihi, itakuonesha kwamba kwa kweli unakomaa. Sababu gani? Unaitafuta, unatafuta wokovu, unatafuta Mungu, unatafuta kweli. Isiwe tu kwako wewe ni kwenda kuangalia status ya watu, sijui nini, sijui nini, hamna. Nilitamani ninukuu mwandishi mmoja kwenye karne ambayo inaitwa 10 in the Gospel of John. Title inasema Testimony of the Samaritans. Ninanukuu: Then they said to the woman, now we believe, not because of what you said, for we ourselves have heard to him, and we know that this is understanding the Christ, the Savior of the world. Mwandishi anatuonesha huyo mwanamke Msamaria wakati alienda kuambia hao wengine, walisema haya, tumeamini si kwa yale ambayo umetuambia, ila kwa yeye mwenyewe alivyotuambia na vile ambavyo tumeona. Hao pia kwa hiyo siku ndio walikomaa na wakajua kweli. Ndio kwa maana ndugu yangu leo nakwambia, jikaze ukomae kiroho, jikaze ukomae kiimani, sababu Mungu anakuhitaji na anakuandalia mengi mno ambayo unaweza kuyatenda. Ndugu yangu, hii maisha ambayo tunaishi ni maisha yenye majaribio mengi mno, na tunaishi kwenye siku za mwisho. Tafadhali, tafadhali, hii dunia ambayo tunaishi ina mwisho wake. Haya mambo ambayo tunaona yana mwisho. Tujikaze sana tuwe watu ambao watamlaki Yesu hewani, na tuache baadhi ya hivi vibaya ambavyo tunafanya kwa hizi siku. Tumfate Yesu. Uwe mtu mwenye maombi, sababu ukiwa na Yesu hakuna linalokushinda. Ukiwa na Yesu utashinda shetani na mitego yake yote. Tuwe watu wenye kupenda neno. Baadhi ya leo ya vijana wanakataa, sababu inaonekana wewe kama ukifuata Yesu unaonekana kama wewe ni mjinga, unaonekana kama wewe hauna akili. Ila tambua kuna siku Yesu atakufanya wewe kwanza. Kuna siku hao ambao wanakuambia wataona makubwa ambayo Yesu atakutendea. Amua kumfuata Yesu. Amua kuwa mcha Mungu. Badilisha historia ya maisha yako.
Fuata nyimbo za wokovu, fuata movie za mahubiri. Hebu jibadilishe na uone itakuwa vipi. Unajua tunakuwa kama tunabaki kwenye maisha mojelea, sababu sisi pia hatuchange. Jaribu hata kuchange kidogo, utaona na wewe maisha yako yakichange, yakibadilika. Yatabadilika ukiamua kujibadilisha wewe mwenyewe. Ukiamua kumfuata Yesu, pia maisha yako yatabadilika. Hebu jaribu leo na utaona ukubwa wa Mungu.